Alikuwa hajiwezi kabisa, dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JADAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Hii ni ABUU JADAWI Online TV. AJ Online TV.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi alladhi hadana ila almustaqimi sirata wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa huwa alladhi faddala bayna almasajid ribata wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu almunazzalu alayhi wallahu ja'ala lakumul arda bisata. Wassalatu wassalamu ala habibina al-Mustafa wa rasulina al-Murtada khatamil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi hinama yazra'una min al-batatisi wal bitata. Amma ba'du. Ayuha al-mushahiduna al-kiram, ndugu wapenzi watazamaji ambao imekuwa ni ada yenu kutufuatilia kupitia chaneli zetu ABUU JADAWI Online TV na Zainabu Online TV. Awali ya yote, kwanza tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuafikia na kutujaalia kukutana kwa mara nyingine katika darsa zetu, ambapo siku ya leo tutazungumzia umuhimu wa kuchinja siku ya Eid al-Adha. Na hii kwa sababu zimebakia siku chache tu tutakuwa tunaingia katika yale masiku ya Eid al-Adha, Eid ya kuchinja. Nitatoa taarifu ya neno udhuhiya au neno adhahiya, nini maana yake? Maana tumekuwa tukisikia Eid al-Adha, Eid al-Udhiya, lakini al-udhuhiya wadhahiya hatujui maana yake, na kama si wote hatujui, wapo ambao hawajui. Tunaposema al-udhuhiya au adhahiya, ismu lima yudhbahu min al-ibli wal-baqari wal-ghanami yawma an-nahri wa ayyam at-tashriqi, ni jina la kile kinachochinjwa miongoni mwa ngamia na ng'ombe na kondoo siku ile ya kuchinja au katika yale masiku ya kuanika nyama. Taqarruban ila Allahi ta'ala, Muislamu anafanya hivyo kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo tunapotamka neno al-udhuhiya au neno adhahiya, ifahamike kwamba ismu lima yudhbahu, ni jina la yule mnyama anayechinjwa, minal ibili, miongoni mwa ngamia, walbakari, na ng'ombe, walghanami, na kondoo. Na tunaposema kondoo hapa pia mbuzi anaingia. Yaumun nahar, mnyama huyu anachinjwa ile siku ya Idi al-Udhiya au yale masiku matatu ya kuanika nyama. Anafanya hivyo Muislamu taqarruban ila Allahi ta'ala, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah tabaraka wa taala. Na tendo lolote analolifanya mwanadamu kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah ni ibada, na Allah subhanahu wa ta'ala humwandikia thawabu. Kwa hiyo tunaposema Eidul Adha au Eidul Udhiya ni ile idi ya kuchinja. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyesharaisha, ndiye aliyewataka waja wake wafanye hivyo pindi inapofika ile siku ya Idi na yale masiku matatu yanayofuatia. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya ya pili mpaka aya ya tatu, aya ya kwanza na ya pili na ya tatu katika Suratul Kauthar anasema inna a'tainaka al-kauthar, Hakika sisi tumekupa ya Muhammad kheri nyingi. Fasalli li rabbika wanhar, basi swali na uchinje kwa jina la Mola wako. Inna shani'aka huwa al-abtar, hakika adui yako ndiye aliyekatikiwa na kheri. Lakini pia Allah subhanahu wa ta'ala anasema walbudna ja'alnaha lakum, na wanyama tumewajaalia kwenu, min sha'airillahi, ni miongoni mwa alama za Allah, lakum fiha khairun, mna nyinyi kwa hao wanyama kheri. Mufassirun wakasema annahru huna, neno annahar lililotamkwa katika Suratul Kauthar, huwa dhabhul adhiya, ni kichinjo cha udhuhiya. Ndiyo maana ya kusema Allah fasalli li rabbika wanhar, swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako au kwa jina la Mola wako. Kwa hiyo kinachokusudiwa hapa ni kichinjo cha udhuhiya. Kwa hiyo tumeona kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ndiye aliyeweka utaratibu huu wa kuwataka Waislamu wachinje inapofika Idi ya Udhuha. Lakini wathabata anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam dhaha wa dhaha almuslimun wa ajma'u ala dhalika, imethibiti ya kuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alichinja ilipofika siku ya Idul Adha, na wakachinja Waislamu na wakakubaliana juu ya hilo. Ukisikia wa ajma'u ala dhalika, kwamba jambo hili ni kwa mujibu wa kitabu na sunna na ijma'i, wa ajma'u ala dhalika, wakakongamana juu ya jambo hilo. Ndugu mtazamaji, kuchinja siku ya Idul Adha na katika ayamu tashriqi kuna ubora mkubwa sana. Si jambo la kupuuza wewe Muislamu. Yoyote atakayepuuza basi amepitwa na thawabu nyingi, kapitwa na mambo mengi muhimu ambayo itakuwa ndio sababu ya kupata kheri kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Miongoni mwa ubora wa kuchinja siku ya Eid, rawa Tirmidhi an Aisha radhiyallahu ta'ala anha, amepokea al-Imamu Tirmidhi kutoka kwa Aisha mke wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Aisha anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma amila adamiyu min amalin yawma an-nahri ahabbu ila Allahi min ihraqi dammi, hajawahi kufanya mwanadamu amali yoyote siku ya kuchinja ipendezayo mno mbele ya Allah kuliko kumwaga damu. Innaha lataati yawma alqiyama biquruniha wa ash'ariha wa adlafiha, hakika mnyama anayemchinja mwanadamu katika Idul Adha, Allah subhanahu wa ta'ala atamleta siku ya Kiyama akiwa na pembe zake na nyoya zake na kwato zake. Hii ni kuonyesha kwamba mchinjaji atalipwa thawabu nyingi sana. Wa inna dama la yaqa'u min Allahi bimakan qabla an yaqa ala al-ardi, na hakika damu ya yule mnyama inapokelewa na Allah subhanahu wa ta'ala kabla ya lile tone la damu kufika ardhini. Na wafasiri wakasema Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema wa inna dama la yaqa'u min Allahi bimakan, nini kilichokuwa kinakusudiwa? Ilikuwa hiyo ni kinaya an sur'ati qabuliha, ni fumbo la kukubaliwa haraka ile ibada yake ya kuchinja. Yani Allah subhanahu wa ta'ala anaipokea hiyo ibada ya kuchinja na kumlipa thawabu mchinjaji kabla hata ya lile tone la damu la yule mnyama kufika ardhini. Mtume akamalizia akasema fatibu biha nafsan, basi itengenezeni nafsi kwa ibada hiyo. Yani chinja kwa ajili ya ikhlasi, isiwe ni kwa ajili ya kujionyesha, kwani Allah subhanahu wa ta'ala hatazami nyama ya yule mnyama unayemchinja wala damu ya yule mnyama inayomwagika, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anatazama kilichoko katika moyo wako. Ikiwa unachinja taqarruban ila Allah ta'ala, kwa ajili ya kujikurubisha kwa Allah subhanahu wa ta'ala, basi malipo yake ni makubwa. Hivyo basi zimebaki siku chache tu tutaingia katika ile siku yenyewe ambayo ni yaumun nahar, lakini vile vile katika yale masiku ayamu tashriqi. Wale ambao wamejaliwa wasaa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi wajiandae kwa ajili ya kuchinja. Lakini tutazame hukumu yake. Kule kuchinja ni faradhi, kuchinja ni sunna au ni sunna iliyokokotezwa? Tuangalie. Al-udhiyatu sunnatu muakkada. Udhuhiya, ibada ya kuchinja ni sunna iliyokokotezwa, ni sunna iliyotiliwa mkazo. Wa yukrahu tarkuha ma'a alqudrati alaiha, na ni karaha kuiacha sunna hiyo kwa mtu ambaye kajaaliwa uwezo na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hii ni kwa ushahidi wa hadithi ya Anas alladhi rawahu al-Bukhari wa Muslim, hadithi ambayo ameipokea Imamu Bukhari na Imamu Muslim. Anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema Anas ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam dhaha bikabshaini amlahaini aqranaini, alichinja kondoo wawili wenye rangi nyeupe na nyeusi, yani rangi mchanganyiko, wenye mapembe mawili. Dhabahahuma biyadihi, aliwachinja Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa mkono wake. Wasamma wakabbara, na akalitaja jina la Allah na akapiga takbira, akasema bismillahi Allahu akbar au bismillahi rahmani rahim Allahu akbar. Na si vibaya kuendelea kwa sababu ndio siku ya kumkabir Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia kuna hadithi alladhi rawahu Muslim an Ummi Salama, ambayo ameipokea Imamu Muslim kutoka kwa Ummu Salama, anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, Ummu Salama anasema kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam qal, alisema idha raaitum hilala dhilhijja, mutakapouona mwezi muandamo wa Dhulhijja, wa arada ahadukum an yudhahi, na akataka mmoja wenu kuchinja, falyamsik an sha'rihi wa adhfarihi, basi azuie kunyoa nywele zake na kukata kucha zake. Na hapa nachukua fursa hii kukujulisha ndugu mtazamaji, kama umekusudia kuchinja siku hiyo, jitahidi sana usinyoe nywele, jitahidi usikate kucha. Hii ndiyo sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Lakini nini kinachokusudiwa kwa hadithi hii? Kinachokusudiwa kwa hadithi hii, faqauluhu arada an yudhahi, lile tamko lake Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema akataka kuchinja, yani mtakapouona mwezi muandamo wa Dhulhijja na akataka mmoja wenu kuchinja, lile tamko lake Mtume akataka kuchinja, dalilu ala sunna, inajulisha kuchinja ni sunna, la ala alwujubi, si wajibu. Ni dalili juu ya sunna na wala si dalili juu ya wajibu kuchinja. Kwa kuna baadhi ya ulama wakasema kuchinja si wajibu bali ni sunna, kwa kauli hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema idha arada an yudhahi, atakapotaka kuchinja. Kwa hiyo kinyume chake mtu anaweza asitake. Lakini ndugu mtazamaji, maswahaba pia walikuwa hawapendelei kuwachinjia ahali zao kwa kuchelea kwamba jambo hili linaweza likaonekana kuwa ni wajibu. Lakini pia inaweza ikawa kuchinja ni wajibu kwako wewe yanapojitokeza au linapojitokeza moja katika mambo mawili, itakuwa ni wajibu kwako wewe kuchinja. Jambo la kwanza, an yandhiraha, ni mtu kuweka nadhiri kwamba Allah akinipa uhai mwaka huu ikafika yaumun nahar au ayamu tashriqi, mimi nitachinja. Ukaweka nadhiri hiyo, basi kuchinja kwako itakuwa ni wajibu. Na hii ni kwa kauli ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema, man nadhara an yutia Allaha falyuti'hu, yoyote atakayeweka nadhiri ya kumtii Allah basi amtii. Lile neno falyuti'hu ni amri, na ulamau usul alfiqhi wanatuambia al-amru yaqtadhi alwujub, amri inahukumia wajibu. Kwa hiyo ukiweka nadhiri ya kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, basi wewe unawajibika kumtii. Kwa hiyo ukiweka nadhiri ya kuchinja siku ya Eid al-Adha itakuwa ni wajibu kwako wewe kuchinja na wala sio sunna. Tena Mtume akasema, wa hatta law mata an-nadhiru, na hata yule mwekaji wa nadhiri kama atakufa, fa innahu tajuzu niyabatu fi ma ayyanahu binadhirihi qabla mautihi, inajuzu kumfanyia yule mrithi wake kufanya badala yake yeye kile alichokiainisha yule mwekaji wa nadhiri kabla ya kufa kwake. Kama ni mzazi kafanya hivyo, basi nyinyi watoto Mutafanya kwa niaba yake, kwa sababu aliweka nadhiri akafa kabla ya Eid al-Adha. Kwa hiyo itakuwa ni lazima wewe uliweka nadhiri kuchinja. Lakini jambo la pili ambalo likikutokea itakuwa ni wajibu kwako wewe kuchinja, an yakula, ni mtu mwenyewe kusema hadhihi lillah, kichinjo hiki ni kwa ajili ya Allah, au hadhihi udhuhiya, au akanunua mnyama akasema huyu ni kwa ajili ya udhuhiya. Wa inda Maliki, na kwa mapokezi ya wale Malikia wanasema idha ishtaraha niyatahu al-adhhiya, atakapomnunua mnyama nia yake ikawa ni kumchinja katika Eid al-Adha, wajabat, itakuwa ni lazima kwake yeye kuchinja, hatakiwi kubadilisha akasema sichinji tena. Maadhali alimnunua yule mnyama na akamuweka ili apate kumchinja ile siku ya Eid al-Adha, itakuwa ni wajibu kwake yeye kuchinja. Kwa hiyo likijitokeza moja katika haya mambo mawili, kile kichinjo wewe cha siku hiyo ya al-Eid kitakuwa ni wajibu kwako wewe, na ukiacha utaandikiwa madhambi. Lakini ni nini hikma ya Allah subhanahu wa ta'ala kusharaisha kuweka ibada hii ya kuchinja? Hikma yake ni nini? Wal udhiyatu shara'aha Allahu ihya'u li dhikri Ibrahima. Udhuhiya Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka kwa ajili ya kuhuisha utajo wa Nabiyullahi Ibrahim, wa tawsi'atan 'ala an-nasi yawm al-Eid, na kuwapa wasaa watu siku ya Eid wapate kula, kama qala ar-rasulu sallallahu alayhi wasallam, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, innama hiya ayyamu akli wa shurbi wa dhikri lillahi azza wa jalla, hakika siku za Eid ni siku za kula na kunywa na kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo hikma ni mambo mawili tu. Kwanza, ihya'u lidhikri Ibrahima, ni kuhuisha ule utajo wa Nabiullah Ibrahimu alayhi salam alipotaka kumchinja mwanawe, Allah subhanahu wa ta'ala akamleta kondoo akachinjwa badala yake. Kwa hiyo tunafanya hivyo kwa ajili ya kuhuisha ule utajo wa Nabiullah Ibrahim, lakini pia kuwapa fursa na wasaa familia zetu siku za Eid wapate kula nyama, wapate kujitanua, kwa sababu hiyo ni siku ya kula na kunywa, kama nilivyotangulia kuisoma hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Lakini wanyama wanaotakiwa kuchinjwa ni wanyama gani? Wala takunu illa minal ibili walbaqari walghanami, hauruhusiwi mtu kuchinja isipokuwa ngamia au ng'ombe au kondoo. Tunapotaja kondoo na mbuzi anaingia humo. Wala tajzi min ghairi hadhihi thalatha, wala haitomtosheleza mtu kuchinja wanyama wengine tofauti na hawa watatu waliotajwa. Ni ngamia, huna uwezo wa ngamia, chinja ng'ombe. Huna uwezo wa kuchinja ng'ombe, basi utachinja kondoo au mbuzi. Yaqulu Allahu subhanahu wa ta'ala, kwani anasema Allah tabaraka wa ta'ala ndani ya Qur'ani, liyadhkuru isma Allah ala ma razaqahum min bahimatil an'ami. Allah subhanahu wa ta'ala amewawekea ibada ya kuchinja ili wapate kumtaja Allah, wapate kulitaja jina la Allah juu ya vile alivyowapa, juu ya vile alivyowaruzuku miongoni mwa wanyama hoa. Sasa wanyama hoa ni ngamia na ng'ombe na mbuzi au kondoo. Hao ndio anatakiwa mtu achinje. Wayujzi'u min adh-dha'ani ma lahu nisfu sana, na itatosheleza mtu kuchinja kondoo mwenye nusu mwaka. Nusu mwaka ni miezi 6. Wa min almaazi, na kama atachinja mbuzi ma lahu sana, anatakiwa amchinje mbuzi mwenye umri wa mwaka mmoja. Wa min albaqara, na ikiwa atataka kuchinja ng'ombe, ma lahu sanatani, anatakiwa amchinje yule ng'ombe mwenye miaka 2. Wa min alibili, na kama atachinja ngamia, ma lahu khamsu sinin, anatakiwa amchinje ngamia mwenye umri wa miaka 5. Na wala hakuna tofauti baina ya mwanamume na mwanamke katika kuchinja. Ikiwa utamchinja kondoo, basi ni yule ambaye ana nusu mwaka, kama utakuwa ni mwanamume au ni mwanamke utafanya hivyo. Na kama utamchinja mbuzi, awe ni yule alokamilisha mwaka mzima. Na ikiwa Mwenyezi Mungu akupa uwezo wa kuchinja ng'ombe, ni yule alotimiza miaka 2. Kama una uwezo wa kuchinja ngamia, basi awe ni yule aliyetimiza miaka 5. Hii ni kwa mwanamume pamoja na mwanamke. Inshallah katika kipindi kijacho tutatazama ni wanyama gani ambao hawafai kuchinjwa ile siku ya Eidul Adha. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa darsa hii Atujalie tuwe minalladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alikuwa hajiwezi kabisa. Dakika 5 kimoja tu chali, na nilikuwa sijisikii kabisa ladha ya tendo, ila toka alipoleta na kuanza kuitumia Forever Multipower amekuwa mwanaume imara na wa muda mrefu na mwenye uchu na mwenye kujirudia zaidi ya mara 3. Mimi mwenyewe toka nimeanza kuitumia najisikia kama nipo dunia nyingine kabisa, kwani inaniongezea ladha ya tendo. Forever Multipower ndio yenyewe.
Kwa maelezo zaidi fika katika ofisi za ABUU JADAWI Islamic Dua Center zilizopo jijini Mwanza Mbugani, au piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.